Haleluya, tumsifu Bwana Yesu wakati na majira haya. Yesu ni mwema na kwa neema yake tumeweza kuiona siku ya leo. Ni muda toka tuachane, lakini kwa uweza na kwa neema yake Yesu wetu ametuwezesha ili kwamba tukapate kuendelea toka pale tulipoachia. Kwa hivyo nakukaribisha tukapate kuanza pamoja. Leo ningependa tukapate kushiriki katika kitabu cha Yeremia 23, tunaanzia mstari wa 13, tunaenda tu kwa uweza wa Yesu. Na nitasoma neno linasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli katika manabii wa Yerusalemu. Nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Nataka turejelee tena mstari wa 14. Nasema, na katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana. Neno hili ni lipi? Nasema ya kwamba hufanya zinaa, huenea katika maneno. Nitajua nimeanzia wapi. Hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye kwa kuwacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Wapendwa, Muumba ama Mungu wetu amekasirika akisema ya kwamba ameona neno linalochukiza sana. Neno hili amesema ya kwamba wale manabii hufanya zinaa na uenenda katika maneno ya uongo. Pili, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Nasema wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Jambo hili ambalo Mungu ameona linachukiza sana, linatokana na manabii. Manabii wanaohubiri, wanaotabiri hii leo, wakiwaongezea na wakufanya watu wazidi kukaa na kudumu katika uovu. Ndo hilo Muumba anasema kwamba hutia nguvu mikono ya watendao maovu. Yaani hebu tuangalie, hutia mikono ya watendao maovu nguvu aje? Unapata kama juzi, nafikiri wewe ni mfuatiliaji wa YouTube, kuna mchungaji amekuwa akisema ya kwamba hata Yesu akirudi saa hii akimwambia kwamba utaenda mbinguni, kati ya mbinguni na pesa utachagua nini? Anasema kwamba mimi nitachagua pesa. Nitachagua pesa. Na ukimfuatilia vizuri ameongea akisema ya kwamba amechunguza vizuri, ameona ya kwamba mbinguni hakuna TikTok, hakuna Facebook, hakuna Twitter, hakuna mitandao, hakuna mambo ya swimming pool. Mbinguni ni baridi, ni kuinama na kusujudu. So mpendwa, mtu kama huyu aliye na macho ambaye hutazama, mtu kama huyu anaelekeza nini? Anazidi kuweka watu misingi ya kupotoka na kuangamia, ili wapoteze matumaini, wajue ya kwamba hakuna haja ya kung'ang'ania ili wapate kufanya nini? Kuwa na ule uzima. Wasione haja ya kutafuta ile haki ya mtu wa Mungu ili kukamilika, ili kuitanishwa na ule mji. Wapendwa, watu wamefika viwango vingine vya juu sana katika hali ya kujitukuza na kujisifia uovu na kuikumbatia dunia. Dunia Ambapo tunajua ya kwamba maandiko inasema ya kwamba apendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Je, mtumishi kama huyu ama nabii kama huyu anakuonyesha nini akikwambia ya kwamba yeye hata atamwambia Yesu, mimi siko na haja na mbinguni? Hii ni kudhihirisha wazi na ni kuonyesha wazi ya kwamba mtu huyu hayuko tayari. Na je, ikiwa kiongozi wako hayuko tayari, je, wewe utatayarika? Utakuwa tayari kwa ajili ya safari? Hebu jiulize. Maana ni mtumishi ambaye anajulikana kwa muda, ana wafuasi wengi. Na je, hebu nikuulize, je, wewe uliye mfuasi wa mtumishi na nabii kama huyu waelekea wapi? Basi tuendelee kusoma. Mstari wa 15 inasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Sikia, tazama, nitawalisha pakanga. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema. Nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Ni hakika na ni kweli kwamba, na utaamini pamoja nami ya kwamba kweli kukufuru kumeingia katika nchi yote. Mwanadamu amefika mahali ambapo amefukuru ile kweli, amekufuru ile kweli, amekufuru ule uhalisia na ukweli wa andiko. Na sasa ulimwengu umechafuka pote. Ulimwengu umechafuka, hakuna ajuae jinsi ya kutafuta utakatifu na ukweli, kwa sababu mioyo yao imetiwa giza, mioyo yao imepotoshwa kulingana na viongozi vipofu wanaowaongoza. Tuendelee kusoma wapendwa. Mstari wa 16, Bwana wa majeshi asema hivi, musisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, kunena maono ya mioyo yao wenyewe, haya kutoka katika kinywa cha Bwana. Musiwasikilize. Mnaambiwa Mungu anasema musiwasikilize. Maneno wanayoyaongea ni ya akili zao, ni yao wenyewe, yanatoka kwa mioyo yao. Starehe anazosema ya kwamba hakuna swimming pool ni kwa raha zake. Wacha nikwambie, ukipenda mambo ya ulimwengu, hakika kumpenda Baba kumo ndani. Sasa ni ujinasue ujue ya kwamba unapaswa kutafuta haki na utakatifu. 17 inasema daima huambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Sikia vile wanaendelea kutia wengine kiburi, anawaambia kwamba hakuna madhara itawapata. We tafuta pesa, tafuta utajiri, we tafuta vile vyovyote vile ukae vizuri, tafuta pesa, maisha ni mazuri. Ukiona mtu anataka kwenda mbinguni, huyu hana pesa. Eti ukiona mtu anataka kwenda mbinguni hana pesa. Kwa hivyo ukiwa na pesa unafaa kuwa hapa duniani. Unadanganywa ndugu yangu, unadanganywa mpendwa, unadanganywa. Hebu angalia, we si kipofu, si kiziwi, yale ambayo yamefanyika China, magorofa yameangushwa, watu wamezamishwa, ambao wengine walikuwa na mapesa kuliko wewe, walikuwa na mapesa, wengine walikuwa swimming pool, wengine walikuwa kwa nasa zao, wengine walikuwa vyumba vyao vya fahari, wamelala, wanajienjoy, wanatulia, wanajibarizi kila mahali na kila Wanajipatia kila aina ya nini? Ya raha. Lakini sikia, natazama yale yaliyofanya nini? Yaliyotendeka, yaliyowapata hayaku sasa. Ile tsunami haikuacha hata mdogo wala mkubwa. Walikuwa wakiruka, wakipanda juu, lakini wanaangushwa. Wakipanda juu ya magari, wakifanya nini, walisombwa wote. Ni kwa sababu gani? Jamani, ghadhabu ya Yesu imefanya nini? Imewaka. Epuka, epuka na mambo ya dunia. Epukana ili ukapate kupona. Epukana, maana hakika ni wazi, ni dhahiri ya kwamba ghadhabu ya muumba wetu imewaka. Na tuombe sana ya kwamba muumba apate kutusaidia, Mungu wetu atusaidie tukapate kushinda. Turuke wa mstari wa 18 twende wa 19, utajisomea ukiwa peke yako. Nasema, tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea, na dhoruba na kisulisuli itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata itakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mutalifahamu neno hili kabisa. Haleluya. Katika siku ya mwisho mtalifahamu neno hili. Hasira haitarudi. Mwanadamu amejinua kwa kiwango cha juu, amejinua, amejipatia kiburi, amejinua sana juu, hata juu ya Mungu wake. Sasa sikia, basi hasira ya Bwana imewaka na amesema haitarudi nyuma hadi itakapotimiza lengo lake mwenyewe. Sasa ni jukumu lako wewe, jukumu langu, tukapate kufanya nini? Kujua ni lipi linalotufaa tufanye. Haleluya. Ni lipi linalokufaa wewe kama wewe ufanye ili ukapate kumfurahisha na Mungu wako. Wapendwa, jirudieni sana na tukumbuke ya kwamba muda na siku hatuna. Nafasi mwanadamu aliyo nayo ni hii. Hebu jiulize, hata ukiwa na pesa mingi, tsunami kama ile ilipata watu wangapi wenye wana pesa, wenye wana mali? China si nchi hafifu. China si nchi ambayo unaweza kulinganisha na nchi zingine. Ni nchi ambayo imejikita, imejikimu kisawasawa. Lakini tizama, tsunami imekuja ikabeba. Je, pesa yako itakusaidia? Pili, je, kiburi yako itakusaidia? Tatu, je, umaarufu wako utakusaidia? Ni heri unyenyekee chini ya mkono wa Bwana Mungu wako. Nakusihi sana, jirudie ili Bwana akapate kukutenda mema kwa utukufu wa Yesu. Mbarikiwe sana tunapoendelea, na tutakapokutana tena tutazidi kuendelea kwa uwezo wa Yesu. Amina.